Vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa kwenye entertainment update kutoka Galaxy 96, Victor Madaha, and of course mimi kazi yangu aga ni kuhakikisha kwamba nakuletea zile stories zote kale ambazo unazipenda kutoka kwa mastaa wako. Na tunafahamu bwana, wiki hii hapa imekuwa ni wiki fulani hivi ambayo imekuwa ni wiki ya mchaka mchaka sana, ni stories zimekuwa ni nyingi sana, huyu anamuoa huyu au anafunga ndoa na huyu, na and of course mtandaoni kusema ukweli pamechangamka sana bana. Baada ya wiki kadhaa kupita, Diamond na Zuchu kuonekana hawako sawa. Finally bana, watu wawili bana this time wameonekana wakiwa pamoja, kuanzia kule Dodoma, baadaye wakarudi tena huku Dar es Salaam, wakaenda pia kwenye harusi ya siku ambayo Jux alikuwa anafunga ndoa na mpenzi wake Priscilla. Waonekana wawili wakiwa pamoja na vitu ambavyo alishare pia, walionekana wakipiga picha za pamoja ikiwa wawili, kama vile ambavyo unazitazama hapo, na of course ilikuwa ni moment nzuri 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 sana. Sasa kitu ambacho kimewashtua watu wengi pia, mapema siku ya leo Zuchu ameweza kuziondoa picha ambazo amepiga na Diamond. Alipost kwenye page yake, of course hakuandika caption yoyote, lakini alipost picha ambazo yeye yuko na Diamond na akazishare katika mtandao wake wa Instagram akiwa peke yake, lakini picha ambazo yuko na Diamond ameweza kuziondoa tena siku ya leo. Kwa hiyo watu wanajiuliza tena ni nini ambacho kinaendelea between kati ya Diamond na Zuchu, pengine labda ameshagombana tena ama ni utaratibu ambao Zuchu sasa hivi ameuanzisha wa kuondoa labda picha ambazo amepiga na Diamond, hataki pia kushare matukio yake kwenye page yake na vitu vingine kaa hizo. Ni namna fulani hivi ambayo of course sijaelewa ni kwa nini Zuchu ameamua kuzitoa pia. Na pia nikifuatilia pia kwenye page yake Zuchu still bado hajamfollow Diamond. Katika moja ya watu ambao wamewafollow watu saba wale, Diamond hayupo na hajamfollow kabisa. Yani sasa sijui mpaka this time ikoje. Lakini pia kwa kukumbusha tu ni kwamba Diamond alimpromise Nandy, mmoja wa watu ambao alimuuliza hilo swali kwamba yo we na ndoa lini na dada yangu bwana, kwa maana ya Zuchu. Akasema of course kabla Ramadhani mimi nitakuwa tayari nishafunga ndoa na bibie Zuchu. Hii imekuwa ni taarifa ambayo watu wengi pia walikuwa wanaisubiri, akasema kwamba hebu tuone itakuwaje, lakini kwa hiyo imekuwa ni hivyo. Lakini sasa jana Diamond kuna kitu ambacho alikiposta, mimi nikasema hebu ngoja na mimi tuje tukijadili mimi na wewe hapa, unaambia unadhani kila ambacho Diamond amekishare hapa hatakuwa anamaanisha nini. Kuna hizo picha ambazo unaziona hapo, lakini mimi nitakuwa nakusomea hapa. Aliposti video huko katika picha katika mtandao wa Snapchat, picha ambayo ilikuwa inaonyesha mwanamke akiwa smart na mwanaume smart, wanapata love, kwa maana ni sasa na mapenzi, yani mwanamke na mwanaume akiwa smart wote wanakuwa na mapenzi mazuri sana, na ameonyesha hapa ni love. Alafu akaandika dump na smart hapa ni kinachotokea hapa ni mwanamke kuwa na mimba, yani kutana na mwanamke ambaye hayuko vizuri, hajielewi, alafu mwanaume akaa smart, yule mwanamke anachokimbiliaga ni kupata mimba, yani ni kitu kama hicho, yani anajaribu kukiweka hapa Diamond. Alafu kuna mambo pia nilifuatia hapa, aliweka smart na dump, yani mwanamke akiwa smart alafu mwanaume yuko dump, kinachotokea hapo waga ni marriage, kwa maana ya ndoa. Si umenielewa? Sijui ni nini anachokimaanisha hapa. Yani mwanamke akiwa smart alafu mwanaume akawa dump, ni kinachotokea hapo ni marriage, kwa maana ndoa, watu wanafungana na vitu vingine kai. Alafu pia ya mwisho akaandika mwanamke akiwa dump na mwanamke pia akawa dump, kinachotokea hapa ni pregnancy, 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 kwa maana ya mimba tu ndo zinazotokea hapa. Hebu niambie pia na wewe, Diamond alikuwa anajaribu kumaanisha nini katika hili hapa? Unadhani watu wengi wameenda mbali na kaza kujiuliza pia, hivi kweli hapa Diamond kweli akaja akamuoa kweli Zuchu kweli, kutokana na hizi post zake anazozishare kwenye digital platform. Sasa mimi nataka nikusomee maoni pia ya Tanzania vizewe ambavyo wao wamezungumza, na uniambie unadhani ni nini kinachoendelea katika kwenye hili, na unadhani hizi post ambazo amezishare Diamond zina maana gani hasa katika utaratibu wake wa kuelekea kwenda kuoa, kwa sababu watu wengi sana Diamond sasa katika kipindi hiki mmoja watu ambao anatolewa sana maoni na kwamba lini anaoa na nini, amekuwa ni yeye of course. Kwa hiyo mimi hapa nataka nisome baadhi ya maoni ya watu ambao wao waliyatoa kwenye comment tuje, nadhani ni wanalipi wao la kuzungumza, kwa sababu mwisho wa siku watu ndo wanatafasiri pia wakati mwingine. Nataka nisome hapa baadhi ya maoni ya watu na mimi utaniambia. Kwa mfano huyu anaitwa Jose tu, yaliandika kwa hiyo Jux ni dump, si umeelewa? Baada ya kuona hicho kitu. Mwingine anaitwa Nitume Kariakoo Service akasema mvumilivu hula mbivu. Mwingine anaitwa Lefosete, yeye amesema What of usingizi Zuchu since he has kids, Zuhura Justin Lan. Mwingine ameandika braza umalaya kauendekeza. Mwingine ameweza kuandika anamaanisha anataka Zuu abebe mimba kwanza ndio wafunge NDOA. Zuu yeye anataka NDOA kwanza. Mwingine ameandika tujipe muda tutapata majibu sahihi. Anaitwa Kusa Happy. Mwingine anaitwa Mary Meki. Yeye amecheka tu, hajazungumza lolote. Na pia na wewe unadhani between kati ya Zuchu na Diamond, kwa namna zile ambavyo unavyowaona wawili hawa, kuna NDOA kweli inakuja katikati yao au rahisi ni nini kinachoendelea? And of course pia niwapongeze pia kwa sababu ndoa of course ya Priscilla na Jux kusema kweli imefaana sana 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 sana. Ukiangalia ndezo ambavyo ilifanyika, wasanii ambao walikuwepo pia, ilikuwa ni harusi fulani hivi ambayo ilikuwa ni watu maalum, yani haikuwa na watu wengi kiasi hicho, ilikuwa ni watu fulani hivi wa karibu na Jux, haikuwa ni kila mtu ahudhurie. Kwa hiyo ukaona, nakumbuka hata waandishi wa habari kusema ukweli siku ile hatukupata hata uhuru wa kuweza kuingia, kwa baba alikuwa ni bengi kweli. Lakini shout out sana kwa Jux kwa kuweza kufunga NDOA na mrembo Priscilla. Sisi tuwatakie tu maisha marefu mazuri pia, na naambiwa pia kuna harusi zingine 4 zinafuata. Sasa sijafahamu si ni 3, maoni ya watu lakini wanazungumza hivyo. Kwa hiyo na mimi tunaamua kukuambia hapa. Kwa hiyo watu wanadai kwamba zitafuata zingine, sijafahamu bado nyingine Tanzania moja ama Nigeria bado ziko 3 zitafanyikia kule. Hebu tuendelee kungojea pia. Na wewe niambie pia unatamani NDOA ya Zuchu na Diamond iweze kufanyika mwaka huu ama itokee mwaka huu, ama unadhani kipi kifanyike pia? Niambie katika sehemu ya comment, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Lakini pia cha msingi kabisa usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare kazi zote ambazo tunaziupload hapa katika mtandao wa YouTube na page zote zingine tofauti tofauti, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote tunatumia kama Bongo Plus TV. Mimi naitwa Victor Madaha, I'm out. Behind the camera alikuwepo Brai. Thank you.